Luta, najua mimi na wewe mahusiano yangu hayana muda mrefu sana. Lakini kiukweli nimekaa sana na nimefikia maamuzi, kama na wewe pia utakubaliana nayo. Lakini na imani kwamba hautokataa. Mimi na wewe nataka tuishi pamoja. Yaani namaanisha kwamba tukaishi unapoishi wewe.
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika.
Hicho ndio kitu ambacho nakihitaji kwa sasa. Sihitaji kitu kingine chochote kile.
Madam Zatiti, hii inawezekana vipi? Na unajua wazi mimi na wewe kwanza tulikuwa tunafanya kibiashara, na mimi nafuata ule mfumo ulioanza nao wewe. Wewe ni mke wa mtu na mimi kule mtaani naishi na mtu. Kwako naona unachukulia rahisi sana. Nawezaje mimi kutoka na wewe mke wa mtu, mke wa bosi wangu, eti naenda nikaishi na wewe? Unanitafutia kifo mimi? Hiyo haiwezekani.
Sasa Luta, huyo mtu wako mimi ananihusu nini? Na kama ulivyosema tangia mwanzoni kwamba ni mwanamke ambaye ulilazimishwa kumuoa. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi haijalishi. Mimi ninachotaka ni mimi na wewe tuwe pamoja tu. Basi, sina kitu kingine ambacho nakihitaji kwa sasa.
Zatiti, hii ni ngumu sana kwangu. Na pia hili nilifanya makosa sana kwa sababu ya njaa zangu. Na uliniforce yote ni kulinda kazi yangu. Ha? Unaanza kuwa serious na mtu ambaye hayuko serious. Unaniweka katika wakati mgumu sana Zatiti. Naomba uvae viatu vyangu. Huyu mume wako ana hela nyingi sana. Anaweza akanifanya lolote. Mimi naona hii kwangu ngumu.
Labda nikwambie tu kitu kimoja Luta. Mimi nikishampenda mtu basi nimempenda kweli kweli. Haijalishi kwamba utakubali au utakataa. Hata kama wewe unipendi, upendo wangu tu unatosha. Tutaugawa. Nusu nitabaki nao na nusu utauchukua wewe, unaonaje?
Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika. Ruta
Nisikilize Luta. Naongea niko serious na ninamaanisha. Usipokubali kunipenda na kuishi na mimi, basi jua kwamba utapoteza kazi yako.
lakini moyo wangu unayumbishwa na dhiki. Mke wa bosi kanizoea, machozi ya penzi kamwaga. Nikatae au nikubali, moyo wangu umebabaika.
Pole sana mwanangu Mima, unapitia magumu, lakini unajua kama hayo yote ni sababu ya mamako. Sijui dadangu atabadilika lini, yaani sijui lini atakuja kubadilika mamako. Nachoka. Hebu tizama mtoto ulivyochoka hivyo. Mima, umechoka. Ehe, una shida gani?
Tatizo huko napoishi, na tatizo kubwa kabisa kuhusu kazini kwangu.
Kwani unafanya kazi gani? Maana mimi sijui kama unafanya kazi.
Kuna mgahawa wa Wahindi huko mjini, na sio kwamba nimeajiriwa, mimi ni kibarua tu, na pesa ninayopewa ni ndogo. Natoka asubuhi narudi usiku sana, na ninalipwa 3,000 tu.
Kwa hiyo hela yote inaishia kwenye nauli.
Sasa Mima, na huyo mumeo mkwe wangu unaekaa naye inakuwaje ikiwa kama unasema unapitia mazingira magumu kwenye kazi yako? Yeye ana mchango gani kwako?
Yeye ni mlinzi. Na hata hivyo bado hajanikubali kama mimi ni mkewe.
Mungu wangu.
Gumba, naweza kukuuliza swali?
Be free my love. Ask me.
Hekima ni nini?
Hekima. Labda kwa uelewa wangu mdogo nieleze tu hekima ni nini, lakini japo sijui sana, lakini mimi nadhani hekima ni ile ya kubalance uhalisia wako. Yaani kwa mfano ukiwa na hasira ukabalance zisizidi, wala ukamuuzi yule mtu ambaye amekuuzi mkaenda kukerana. Na ndio maana wanasema kwamba mwenye hekima huwa habishani. Mtu mwenye hekima anaweza kufanya jambo lake hata akiwa na hasira, hahitaji amuuzi mtu mwingine wala kumkwaza mtu aliyemuuzi. Daima mtu mwenye hekima huwa ni kama muungwana tu, akivuliwa nguo anachutama. Mimi nadhani ni hivyo tu kwa uelewa wangu mdogo.
Unanichukuliaje wewe kwa upande wako?
Kipepeo, kwa nini unauliza hilo swali?
Nimekuuliza kwa sababu sioni ukinishirikisha mambo yako.
Mambo yangu? Hivi kuna jambo gani ambalo mimi sijawahi kukushirikisha wewe? Eti
Umekopa pesa, si ndio? Tena milioni 5.
Ina maana mmemlazimisha?
Ndiyo, alilazimishwa. Tulikutana tu njiani. Yeye alikuwa anaulizia njia.
Haya makubwa.
Mimi nilikuwa na shida. Nilikuwa nakuomba unisaidie mtaji tu mdogo. Kwa sababu unajua kupika chapati, maandazi, vitafunwa vyote navijua. Kwa hiyo haitonipa shida mimi kuanzisha biashara.
Ni sawa unachokizungumza. Lakini mwanangu, saizi unaishi na huyo mtu. Haya maneno unayoniambia hapa kwamba ulimlazimisha, mimi siwezi kuyathibitisha. Ningependa kukusaidia, sio tatizo kwangu, nadhani unanitambua vizuri sana. Lakini ningefurahi kama ungemleta huyo mwenzako hapa tuzungumze, ili hata anapokupa mtaji na yeye ajue kwamba nimekupa mtaji, msaidiane kuulinda huo mtaji, mfanye kitu cha maana. Na nataka nijue idea yenu ni nini, unataka kufanya biashara gani? Unanielewa mwanangu? Nataka kuzungumza na ninyi nyote wawili. Yeye ndo atakayenipa nguvu ya mimi kukupa nini mtaji ufanye biashara. Lakini hivi hivi sio kawa umetumwa tu na dadangu hapa kwa ajili ya kuja kuchukua pesa ukalipe madeni. Sio unajua mama yako alivyokuwa na madeni. Sawa.
Sawa, tutakuja kesho asubuhi.
Basi fanya hivyo mwanangu.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Kipepeo, naomba unisamehe sana, sikufanya kwa ubaya. Alafu pia ondoa wazo kwamba mimi sikuamini. Nakuamini sana tena, nakupenda sana tena, sio nisemaje, katika dunia hii ukimtoa mama yangu, wewe ndio unayefuata. Nakuamini sana Kipepeo. Kwani wewe nani amekuambia hilo jambo?
Hutaki kujua alioniambia. Lakini mimi kama mpenzi wako nilitakiwa nijue.
I'm so sorry my love. I'm so sorry. Forgive me for everything.
Wewe hutaki kujua kuhusu hilo tena. Kwa sababu ushaniambia kwamba umekopa pesa na ushaniomba msamaha. Kwa hiyo haina haja tena.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza.
Karibu Peni nyumbani.
Asante dada Hadija.
Vipi, naona jua kali lote hili, kuna tatizo nyumbani? Eliza yuko sawa?
Yuko salama. Nimekuja kwa ajili ya jambo langu mimi na wewe tu.
Okay, sawa, nakusikiliza, niambie.
Hadija, nilikupatia pesa yangu ili ukae kimya. Sasa kwa nini umemwambia dada kuwa mimi natembea na shemeji?
Mimi? Hapana, mimi sijamwambia. Yaani sijamwambia Eliza kuhusu kitu chochote na wala sijaongea na Eliza. Sijamwambia na sijui nani atakuwa amemwambia. Hivi unavyoniona mimi mdomo wangu ni kusema kitu chochote? Siwezi, sijasema. Hebu angalia mdomo wangu vizuri. Huu mdomo wangu kusema kitu chochote? Mimi sijamwambia na sijui nani atakuwa kamwambia.
Dadangu hana rafiki mwingine zaidi ya wewe. Sasa nani atakuwa amemwambia jambo hili?
Hapo sasa ndo tuulizane. Ila usijali mdogo wangu Peni, umesikia? Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Eliza ni rafiki yangu na ninajua kila kitu kuhusu yeye na yeye hawezi kunificha kitu chochote kuhusu yeye. Kwa hiyo mimi nitakaa naye chini, nitaongea naye, atanieleza kinaga ubaga. Akiniambia tu mimi kila kitu nitakuja kufikishia. Tutajua huyo alomwambia.
Sasa atakuwa nani?
Usiwaze bwana, liko ndani ya uwezo wangu. Natoa hofu kabisa. Nitaongea na Eliza, sawa? Usijali. Sawa Peni? Okay, karibu ndani basi, kanywa hata maji, juisi, maana jua kali ile umekuja na jua kali.
Asante. Siku nyingine.
Haya. Ukienda basi msalimie Eliza.
Haya, sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Nashukuru sana kwa kunipa muda wako. Kwa sababu uliniambia juzi tutaonana, jana. Ila kwa siku ya leo nimefurahi. Kuna kitu nataka nikwambie. Sijui utanifikiriaje na wala sijui utawaza nini. Lakini kiukweli nikikaa na kufikiria sana, yaani nimejikuta tu kuwa na ukaribu na wewe.
Kwani wewe ni nani labda? Alafu na unataka nini kutoka kwangu? Maana sielewi ujue.
Wanasema macho yanaona, ila moyo ndio unaongea kila kitu. Mimi moyo wangu umesema kwako. Yaani nimekupenda.
Wanipenda? Kwa hiyo unavyoniona mimi nimekaa labda hivi, yani unavyoniona toka tumekutana siku ile nini mazingira yangu unaona kama mimi niko mwenyewe au sio? Naonekana kama vile sina mtu eh. Naonekana kama vile man alone yani. Oya, mimi siko alone mwanangu. Shaelewa sister? Mimi na mazingira yangu, mimi na mwanamke ambaye namuaminia kabisa, nampenda kutoka moyoni yani. Si unanielewa? Mimi kuna mwanamke ambaye anauchanganya sana moyo wangu, anachanganya sana akili yangu. Lakini pia ananivuruga sana kwenye mambo yangu ambayo nayafanya kila siku. Lakini mwisho wa siku Latifa anakuja kunifanyia vitu vya ajabu. Kwani kuna mtu ambaye akosei kwenye hii dunia? Kuna mtu ambaye anashindwa kufanya labda kwamba huyu amefanya kosa basi mwisho wa siku asamehewe? Eh? Mimi kuna mwanamke nampenda anaitwa Latifa. Nampenda sana kutoka moyoni mwangu. Lakini anaumiza sana moyo wa namba kama namba.
Sawa Baisa, naelewa nini unamaanisha, ila mimi nitakuwa mwanamke pekee ambaye nitakaifuta machungu yako unayopitia ndani ya moyo wako.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi toka nimekuona siku ya kwanza ile, siku ya pili tunaonana pale. Na hata hivi nimekukubalia kubalia kuja, nilikuwa nakuzungusha zungusha nione tu je, mazingira yako yenyewe sio jaujau. Lakini nimekuja kugundua kwamba mazingira yako sio jaujau, haikatai haikatoksi, mwisho wa siku sheria. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia leo tuonane. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mimi nimekuelewa unachokiongea. Ila sio kwamba nimekukubalia, nimekuelewa unachokiongea. Kwa hiyo kwenye mazingira yangu mimi nakuleta kama vile unakuja kuwa mtu wangu wa karibu, partner wangu. Manake kwenye namba kama namba siwezi nikakusaini kirahisi rahisi. Namba hapewi mtu kirahisi rahisi, afu namba yenyewe ni moja. Ushanielewa? Kwa hiyo kuanzia leo, kuanzia muda huu, mi fresh. Utakuwa partner wangu. Ila zingatia sana script.
Sawa.
Na kuanzia leo usiniite jina langu. Kwenye simu kama ulisave sijui nani, save namba moja. Moja kama moja. Nimesema niite nani?
Namba.
Nani?
Namba.
Nani? Mbona unaogopa sasa mazingira yetu?
Namba.
Unakuwa sharp nani?
Namba.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Bilali, Bilali, Bilali.
Na vipi tena man, usiku wa manane kuamshana hapa makelele usiku, afu leo jina lako nishakukataza mapema kila siku nakwambia huo mjina mimi siupendi. Kama huwezi kuniita Luta unyamazage. Haya, usiku wa manane unaniamsha mimi man. Una shida gani?
Luta, si unajua changamoto yangu ya kazini kule. Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Sasa kama una shida ungesubiri asubuhi man. Mwenzako mimi nakesha huko kwenye majumba ya watu. Sipumziki man, mara natumwa hichi napelekewa hichi fungua hapa man. Afu na wewe baadaye unionee huruma unaniamsha shida yako umeshindwa kusema asubuhi ha? Ah, una shida gani?
Kuna issue ya hela naifuatilia kule kwa mamangu mdogo.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uende tu. Yaani twende wote asubuhi.
Sasa unataka kuniona mimi chizi? Mama yako mdogo ananijuaje mimi? Umeanza kunitangaza. Mbona nyinyi wanawake siku hizi mbona mna midomo sana? Haya. Haya, mama yako mdogo ananijuaje mimi?
Sijakutangaza. Ile taarifa anayo. Naomba unistiri tu Bilali. Nikipata ile pesa
Nimekukataza mjini wa Bilali.
basi Luta.
Ah, ngoja tutalijadili kukucha asubuhi tutajua man. So mimi nalala nipumzishe akili man. Nachoka. Tumeelewana? Alafu umeniamsha hapa sijui napataje tena usingizi man. Ah, unanichanganya wewe mtoto wewe man. Ah! Aliyokutuma sijui ulizaliwa saa ngapi. Haya, nige usingizi wangu man. Ah, wanawake. Ah! Hiyo tu ndoa sio ya kihalali. Je, ni ndoa kihalali? Ai, walio wanapata tabu jamani. Ah.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Ah, jamani, mimi ningependa kujua kwamba tumefikia wapi.
Kwa mimi kuna mtu ambaye nimempata, nadhani tutafanya naye kazi vizuri.
Sawa. Dada Kipe,
Mimi kwa upande wangu kazi zangu zinaenda poa kabisa, kwa sababu yule mtu naanza kumuingiza kwenye reli, japo hajakaa sana, sema na imani atakaa sawa. Kwa upande wangu limeisha hilo.
wewe tena hujai kufeli. Ah, mimi unajua ningependa tufanye kazi kwa umakini sana kwa sababu tusimwangushe mwenzetu. Umeona? Isitoshe tuwe makini sana kwa huyo mtu ambaye unaotaka kwamba tufanye naye kazi, kwa sababu asije akajua kwamba sisi ni nani. Yaani yeye achotakiwa kuja kwetu tuwafanyie kazi na akishamaliza apewe lake aondoke. Tuwe makini tu kwenye misheni yetu ili mradi watu wengi wasije kujua kwamba sisi tuna kitu gani ambacho tunachokifanya.
Limeisha hilo.
Ah, kabisa. Na mimi nitakuwa na furaha sana tukikamilisha misheni kama hizi.
Basi sawa.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Shemeji, mambo vipi?
Safi, habari.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Sasa shemeji, sikiliza, mimi hapa nina mazingira yangu safi tu nauza kanzu shemeji. Unajua tunaelekea msimu wa Ramadhani
Mwezi wa Ramadhani kweli.
eh? Kuna kanzu hapa, kanzu moja nzuri sana limetoka Oman huko. Kuna mdada mmoja anaitwa Jojo waga anauza vitu vyake online. Nikamwagizia makanzu kama 10 hivi. Ameng'ang'ania ng'ang'ania watu, nikaona ili moja limebaki, nikaona nikubarikiwe shemeji yangu. Ili hapa sio jau wala nini. Wewe sio unalionaje ili hapa kanzu?
Nzuri kweli.
Najua mzee baba akivaa ili kiostazi nini msikitini pale anatamba yeye tu.
Shilingi ngapi unauza?
Ili hapa shemeji yangu mimi nakuzia 100,000 tu.
100,000 mbona nyingi sana?
Shemeji, 100,000 hata sio bei mbona, afu ukizingatia ile kanzu huko Uarabuni mpaka 900,000 hivi.
Basi unipunguzie bei ya kuuza.
Sawa, mimi nakuzia kwa sababu shemeji yangu unajua. Bei ya kuuza ni 70,000.
70,000 ni uongo, sina hela hiyo. Mimi mwenyewe hapa nimekuja kutembea tembea tu, sina hata hela hiyo 70,000.
70,000 kweli kanzu unalikataa ile shemeji yangu?
Sina hela kweli.
Basi sawa, subiri shemeji yangu. Tufanye hivyo, wewe una shilingi ngapi hapa?
Mimi kwani kwa hapa hela yangu ni ndogo sana, ni shilingi 30,000 tu.
Basi sawa, hamna shida. Basi fanya hivyo basi. Wewe nige shilingi 30,000 alafu Hiyo saa shilingi ngapi?
Ni shilingi 15,000.
Basi wewe nibarikie hiyo sana hiyo hela afu tuishi, au sio?
Haya, sawa.
Basi zingatia basi shemeji yangu. Gena hiyo hela tuishi.
Nilizaliwa kwenye dunia ya machozi, nikakulia kwenye giza bila mwangaza. Nilikosa mikono ya kunifariji.
Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Kijanangu, karibu, jisikie upo nyumbani. Mimi ndo mamake mdogo Mima na mimi ndo niliowaita hapa kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Naona ushamleta mkwe. Sasa lengo la kutaka uwepo wewe hapa, nadhani mwenzako ameshakuelezea kila kitu na mmezungumza nyumbani. Kiu yangu mimi ilikuwa nataka kuona kwamba kijana ambaye unaishi na mwanangu ni mtu smart, unaweza kumsimamia mwenzako kwenye biashara zake ambazo anahitaji kuzifanya. Nashukuru Mungu nimekuona, na nataka nijue nyinyi wenyewe mmejiandaa kwa ajili ya biashara gani?
Naomba unisikilize mama. Masuala ya familia yenu na masuala ya biashara sijui. Naomba mkaongee kwanza na mamake mimi. Maana yule mama amekuwa sana kero kwangu man. Hiyo pesa ambayo ni mtaji ambao nitaka kutoa kwa mimi, naomba ukampe kwanza yule mamake mimi. Alipe madeni yake, aache kunifuatilia mimi kama nimekula cha kwake man. Sina ubaya na hii familia. Mbona mnaniandama sana man? Linatoka hili, linaibuka hili, linaingia hili, linazalishwa hili. Nimechoka man.
Kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu mwenzako anahitaji mfanye biashara ili kujikimu kimaisha. Habari za madeni ya dada yangu, wewe asikuumize akili, mwachie madeni yake apambane nayo mwenyewe.
Hayo unayazungumza, yaani wewe ungevaa viatu vyangu man. Vaa viatu vyangu kuanzia chini kwenye unyayo, soli mpaka kwenye miguu yangu, afu ifike kwenye kichwa chako, ndio utajua mimi nini kinanigusa man. Ninapitia mengi sana ambayo mimi siwezi nikakwambia wewe man. Mima, utanikuta nyumbani. Kama ndo hilo mimi siwezi man. Kamalizane na mama Mima. Asante.
Nyumbani Mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu ko kifungoni. Nampenda kweli au ni jukumu? Macho yangu yanatazama mbali. Rutaman, wewe wangu, moyo wangu wapagawa, bosi hanijali, nakutaka usiniache tabani, nipe penzi nisimame, moyo wangu upone, upone. Oh, oh, oh. Gumbwa akasema nipe hela ya matibabu. Baisa kateta, usinihangaike. Mama wa Gumbwa kalazwa akilia, kesho yake mama ameondoka. Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso,